الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله البديع الهادي إلى بيان محيا الرشاد، وأمد أرباب نورا ورسم شمس في البيان العلماء، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه صفاء، أما بعد. Kwanza Waislamu mliohudhuria katika swala Ijumaa, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kupata afya na busara kuja kuhudhuria katika swala hii tukufu ya Ijumaa. Kwa kuwa muda umerefa, mimi nichukue fursa ya kuambia tarejea tena, lakini nawaachia hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo ambayo uliyoizoea kuivaa mara nyingi ukileta nguo mpya huonekana ile ya zamani haina thamani, yenye thamani ni ile mpya. Mwaweza kuona darsa liliyokuwepo kwa mazoea mnayoyaona kwa shehe wetu aliyoko kila siku, darsa hili lina muda mrefu, lakini mkaona ni kawaida, anaweza kuja shehe mwingine, mkaona hafai huyu shehe mliyemzoea kwa sababu mmemzoea, mkaona hata darsa lake ni la kawaida. Lakini nakuambieni, katika fitna ambazo tulizobebeshwa, fitna ambazo za watu wa kimagharibi zimebebeshwa kwa Waislamu, mpaka madarasa yao, mpaka Qur'ani yao wanaikimbia, mashehe zao wanakimbia. Wewe unampenda Mayele kuliko shehe wako, unampenda Mayele kuliko darsa, unampenda Mayele kuliko swala. Hii ni fitna ya watu wa magharibi ambayo wametuwekea. Ndugu zangu, watu wa magharibi wanakaa kila mwaka namna gani Waislamu wataiacha Qur'ani yao, namna gani Waislamu wataacha imani yao, namna gani Waislamu wataacha mashehe zao, wataacha kuwaheshimu. Mimi nimshukuru sana Sheikh Balusa, Sheikh Wakata, katika madarasa mengi katika misikiti darsa kama hizi hazipatikani. Hii ni fitna ambayo imejengwa. Nishike mkono na unisikilize. Na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambayo iko katika akhiru zamani. Mambo yale 15 aliyoyasema Bwana Mtume, hadithi hii imo. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yudrasu al-islam kama yudrasu washiyu thawb hatta la yudra ma salatu wala siyamu wala siyamu wala nusuki wala sadaqa wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi laylatin وتبقى فلا تبقى في الأرض من آية وتبقى الطوالف من الناس. الشيخ الكبير والعجوز يقولون أدركنا على هذه الكلمة، أدركنا آباءنا على هذه الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله فنحن نقولها. Sikiliza hadithi hii alafu tumalize. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaijengea hadithi hii kuwaonyesha Waislamu katika zama zinazokuja wataikimbia Qur'ani kama khatibu alivyokuwa anazungumza, watakimbia madarasa yao ambayo yanatolewa na mashehe zao. Fitina zitakuwa kubwa. Miongoni mwa fitna, darsa kama hizi zitaondoshwa. Qur'ani yenyewe hawataisoma, Qur'ani wataisoma, hawatataka ujira. Qur'ani itaondoka katika vifua vyao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Hudhaifa, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, Hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudrasu lislam kama yudrasu washiyu thawb, Uislamu utaendewa endewa, Uislamu utakunjwa kunjwa, Uislamu utafuatwa fuatwa kama vile nguo inavyokamuliwa katika chombo cha mfuaji. Yaani Uislamu utakuwa unajadiliwa namna gani Waislamu watatoka katika imani zao, namna gani watakiacha kitabu chao, na ni namna gani wataacha kuwaheshimu hata mashehe zao. Hata la yudra ma siyamu wala salatu wala nusuki wala sadaqa, mpaka patafikia hatua hapatajulikanwa nini funga, nini swala, nini ibada za hija na nini maana ya sadaqa. Ukitaka kujua Waislamu wameondoshwa imani zao, namna gani wanavyosimamisha majengo yao. Majengo yao makufari watamaliza ndani ya miaka 2, lakini majengo yao Waislamu watamaliza ndani ya miaka 10, kwa sababu haifahamiki hija, haifahamiki swala, wala haitafahamika ibada ibada ya swala, wala haitafahamika swala ni nini. Hii ndivyo utakavyojua Waislamu walivyobebeshwa imani. Hata wakikaa misikitini kama vile wanawashwa, lakini wakikaa kwenye mipira wanaingia na bashasha na kufurahi, lakini wakiingia misikitini kama vile kuna moto wa jahannam, kama vile wanawashwa na ukuku katika misikiti. Wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin, watakiendea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku usiku ili wakiharibu. Leo hawakiharibu kwa kukichana, isipokuwa kitabu watakiharibu kwa namna gani? Kwa kuwatoa watu wasikifahamu kitabu chao. Nataka niwape mfano. Leo tumejaa msikiti, lakini darsa lililokuwepo ilikuwa ni watu wa kuhesabika. Na hata kama ukimuuliza mtu katika masala ya dini, ukimuuliza tu nisomee tahiyatu, kama bwana mmoja aliyefunga sala, ndani ya sala anasema akirukui anasema mpaka umri unaisha anaswali hivyo. Lakini ukimwangalia amevaa kiremba, amevaa kanzu na ana tasbihi kubwa, si mtihani. Lakini darasa kama hizi fitina zimejengwa na watu wa magharibi. Ni nafuu mtu akimbilie kuangalia TV akaangalie mechi. Siku mechi ikiwepo, utaona Waislamu kuswali kwao, ndio utajua mapenzi yao yako kwenye mpira, mapenzi yao hayako katika dini, yako katika mipira, yako katika michezo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin, watakiendea kitabu cha Mwenyezi Mungu hao makufari usiku usiku, ili wakiharibu. Hawakiharibu kwa kukichana wala kukichoma moto, watakiharibu kwa njia za sisi Waislamu kutoka katika Qur'ani kuifahamu. Leo vijana wa Kiislamu miaka 8, 9, 10 ndio utawakuta madrasa, wakifikia miaka 15 hawapo, wanasema Qur'ani inasomwa na watoto. Nijenge hoja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafundisha Qur'an, nataka mtu anipe ushahidi kwamba Mtume alikaa na watoto wadogo akawafundisha Qur'an. Sijaona kwa uchache wangu wa elimu, lakini alikaa na watu wakubwa. Leo vijana wa umri wa miaka 12 mpaka 15 mpaka 18 wanaondoka mapema, Qur'ani hawaijui kwa sababu wamejengewa fitna na watu wa kimagharibi. Ni afadhali kwamba asijue Qur'ani, lakini ajue majina ya Simba na Yanga, ajue majina ya Newcastle, lakini Qur'ani hawezi kujua. Bwana Mtume anazungumza hadithi hii ndani ya zama akhir zamani itafika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tubqa fil ardi min ayati, Mtume anasema hapatabakia katika mgongo wa ardhi aya yoyote ambayo inafanyiwa kazi, watabqa tuwalifu minan nas, patasalikia au patabakia makundi ya watu na majina yao. Na ni kweli leo kuna watu hata mtu akifa anaulizwa, huyu alikuwa Muislamu? Ndio. Alisilimu wakati fulani, mwezi wa Ramadhani wakati fulani, mbele ya Mufti Issa Shaaban Simba. Wengine wanazidishia kwa kuwa mufti ameshaondoka duniani, ili apate uchochoro wa kuzikwa, anataja kwa sababu shahidi hawezi kutolewa, mwenyewe alishafariki, anazidishia. Hapatabaki aya yote yenye kufanyiwa kazi. Sasa mkitaka mjue kwamba mtafanya kazi katika haya niliyoyasema, mtayafanyia kazi, basi nataka darsa linalokuja kila mtu aje na mmoja tu, kila mtu aseme leo tuhudhurie katika darsa, na nitamuuliza shekhe, walihudhuria zaidi? Ndio nitajua kwamba kweli aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume mnazifanyia kazi. Kwa hiyo kila mtu mwisho wa darsa, mwisho, yani kabla ya darsa siku ya Alhamis, amchukue mmoja aseme tuhudhurie katika darsa leo, twende. Yani kila mtu aje na mtu mmoja, twende tukajifundishe. Lakini mtu anakuwa ni mvivu. Saa zimefika za kwenda kusikiliza darsa, ataendelea kusikiliza porojo katika mitaa, katika kahawa, darsa linaendelea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza, anasema hapatasalikia katika mgongo ardhi aya yote ambayo inafanyia kazi, isipokuwa patabakia makundi ya watu, taasisi, makundi. Mimi ni mtu wa Khalfania, mimi ni mtu wa Hasania, mimi ni Ibadhia, mimi ni Sunia. Patabaki makundi ya watu, lakini ndani ya vifua vya watu hapatakuwa na Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, ashaykhu kabir wal ajuz, mtu mkubwa ambaye anategemewa kwa hikma na mwanamke ambaye ni kikongwe. Itafikia wanasema adrakna abaana ala hadhihi kalima, sisi tunadiriki Uislamu kutoka kwa baba zetu, tunarithi kutoka kwa baba zetu kutokana na hili neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tulikuwa tukisikiliza wazazi wetu na baba zetu wakisema huyo mtu ni mzee na ni mwanamke kikongwe, ambao hawa wanadirikiwa kwamba lazima watakuwa wanajua Uislamu, lakini watakuwa hawajui lolote. Fanahnu naquluha, na sisi tunasema hivyo hivyo kama walivyokuwa wanasema watu waliopita. Kwa hiyo Waislamu, Khatibu amezungumza jambo kubwa sana la Qur'an. Wallahi Qur'an imeondoka. Leo hii darsa kama hizi, fitina tulizojengewa, misikiti mingi haina darsa kama hizi. Misikiti iko wazi, wala hakuna darsa zozote, kwa sababu fitina zimefanyika. Hata shehe kuingia msikitini, waumini kuingia msikitini, karibia sasa Ijumaa ianze. Kwa hiyo tusikilize darsa hili. Nimshukuru sana Sheikh Ballusa, darsa hili mimi nimelihudhuria siku nyingi sana. Nimalizie katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema khatibu wetu kwamba Qur'an tunaitupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'ana wabtagu bihi wajha Allah ta'ala, isomeni Qur'an na mtafute wasila, njia halisi ya kumwelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Min qabli an ya'tiya qaumun, kabla qaumi iliyopo sasa hivi au itakayofikia zama hizo, zama ambazo yuqimunahu iqamatan qadhi, wataisimamia Qur'an msimamo wa kujigamba. Yani mtu anasoma Qur'an huku nyuma ana wapambe. Hii ni hadithi ya akhiru zaman, zama za mwisho, huku watu kuna wanapamba soma Qur'an, na ikaonekana mtu mwingine anasoma Qur'an kwa lahaja, lakini kwa hukumu, lakini sauti yake sio nzuri sana. Ataambiwa mwambieni yule aache Qur'ani, soma wewe.
Zama hizi aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataajalunahu yataajalunahu wala yataajalunahu, wataisoma Qur'ani kuifanyia haraka, kulipua. Hata leo tukiulizana, inatakiwa unapokuwa umefunga swala, Allahu akbar, imamu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, wewe unapita kwa kuyafasiria maneno, kuyahudhurisha katika moyo. Tukikaguana hapa, naomba kila mtu asome Suratul Fatiha, sio mtihani huu, anifasirie Suratul Fatiha jinsi inavyosoma, awe anapita imamu anapokuwa anaongoza, sio mtihani huu. Tuanze mtihani. Sema shekhe amekuja kutukagua tena. Bwana Mtume anasema yuqimunahu aqamata albid'i, wataisimamia Qur'an msimamo wa kujigamba na kujifaharisha. Kweli kama alivyosema Khatib kwamba Qur'ani mtu lazima asome apewe pesa. Qur'ani mtu atasoma kwa kujigamba na kujifaharisha. Kwanza mumuelewe Khatib, sio anakataza kwamba watu wasihifadhi Qur'an, ila cha kwanza bilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha pili uhifadhi Qur'ani kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu na uifanyie kazi hiyo Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama unajua Suratul Fatiha moja, hiyo hiyo ndio unaijua. Ramadhani ikifika, basi wewe fanya kila kipindi ujiweke muda kwamba unasoma alhamdulillah labda 40, utapata fadhila sana kubwa, kwa sababu ni mwezi wa Qur'an. Herufi moja inalipwa mara mbili kuliko vile ulivyokuwa unasoma katika miezi mingine. Niishie hapa inshallah, tutakuja kukutana tena katika muda mwingine. Muda umekuwa ni mfupi kama alivyoniomba imam au shekhe wetu Shekhe Balusa kwamba nimekuwa mvivu, lakini na mimi niwaambie watu wa Shinyanga, mmekuwa wavivu kutembelea misikiti ya pembeni, na mimi nimkaribishe kwamba aje siku moja azungumze, atoe darsa, lakini pia mapenzi yaliondoka kama hadithi nilivyozungumza leo hii ifikie hatua basi imamu wa Rubaga, imamu wa Binzamata anakuja kutoa darsa, kile alichokiandaa anakaribishwa na shekhe, na mimi nakuja Sheikh Balusa anampeleka Kishapu, anatoa darsa. Sheikh wa Kishapu anakuja Shinyanga mjini anatoa darsa. Haya ndiyo mapenzi ambayo anatufundisha Bwana Mtume. Lakini wapi hadithi inazungumza Uislamu umeshaondoka, mapenzi yameondoka, tumebaki tunafitiniana, tumebaki hatupendani, tumebaki tunatetana sisi kwa sisi, kwa sababu hii ni hadithi ya Mtume aliyozungumza katika akhir zaman. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.